Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Zaidi ya ekari 850 za mazao na nyumba zimejaa maji kutokana na mto Sanya kujaa maji yaliyotokana na mvua inayoendelea kunyesha mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, hali iliyosababisha mafuriko kwenye kitongoji cha Railway kijiji cha Sanyastation kata ya Kia wilayani Hai. Kutokana na hali hiyo, kaya 13 zimelazimika kukimbia nyumba zao na kwenda kulala kanisani na wengine kwa majirani baada ya mto Sanya kujaa maji na kuchepukia kwenye mashamba na makazi ya watu. Mwenyekiti wa kitongoji cha Railway Elia Joshua amesema Aprili 4 mwaka 2018 mto huo uliacha njia na kuchepukia kwenye makazi ya wananchi pamoja na kuharibu mashamba.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 4 2018 mafuriko yalianza kuja hapa, ilianza kubomoa pale sehemu ya darajani, ikapitia kwa hapo maji ilipita kwenye sehemu ya mashamba ya wananchi, zaidi ya maekari 850 ziliathirika. Mbali na hayo, pia makazi ya wananchi ambapo wananchi wanaishi humu yameathirika. Kwa hiyo zaidi ya nyumba 13 zimepitiwa na maji, na mpaka sasa hivi hizo sehemu zinapitiwa, maji yanapita ndani ya hizo makazi.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kia Yohana Laiza amesema madhara ni makubwa na kwamba maji yanazidi kusogea karibu na makazi ya wananchi mwaka hadi mwaka na hivyo kuhatarisha maisha.
Asubuhi hapa kuangalia madhara, lakini madhara ni makubwa mno, haijawahi tokea hii maji kuacha kwenye mto au kuacha njia yake ya zamani imeanza 2018, lakini kusema ukweli maji haijawahi kufika hadi huko. Nimeangalia madhara ni makubwa, zaidi ya ekari kama 800 na zaidi zimeathirika kwa kiasi kwa 100%, lakini pia nyumba zaidi ya 13 yani ziko hali ya hatarishi, na ukiangalia nyumba zetu ni nyumba za udongo ambazo zimejengwa kwa udongo, kwa hiyo ina madhara makubwa. Maji ikipita ni lazima kutatokea madhara makubwa.
Mchungaji wa kanisa la Assemblies of God Emmanuel Kinabo, ambaye naye anaishi kwa majirani kutokana na nyumba yake kujaa maji, amesema mwaka huu madhara ni makubwa na kwamba miaka ya nyuma maji hayo yalikuwa yakisomba mazao tu.
Kwa majina yangu mimi ni mchungaji Probi Emmanuel Kinabo. Mimi natumikia kanisa la CLC Sanya Station. Kwa kweli mimi nikiwa kama mwananchi katika eneo hili, adha ya maji haya kuanzia mwaka wa 2018 mto ulibomoa ukawa maji yametuvamia katika eneo hili la kitongoji cha Railway Sanya Station. Kwa hiyo haya maji kila mwaka yamekuwa yakileta mafuriko. Kwa hiyo haya ya jana yalikuwa ni mengi zaidi kiasi kwamba ililazimika familia 10 zilihama na kwenda kulala kwa majirani. Kwa hiyo tunaomba tu serikali ituangalie namna ya kutunusuru, maana hali kwa kweli imekuwa ni mbaya sana. Kutokana na taarifa tunazozipata kwamba mvua za mwaka huu zitakuwa ni nyingi, kwa hiyo tunakosa amani kabisa ya kukaa katika nyumba zetu. Kwa hiyo naomba tu serikali ilitupie macho jambo hili iweze kuwanusuru hawa wananchi ambao wanaishi katika eneo hili.
Subscribe Mwananchi Digital.